Mikumi kwenda Ifakara, hasa kipande cha Kidatu Ifakara kilomita 66.7, tunaweza kusema kama ni 67. Ni kipande ambacho najua kimekuwa na changamoto nyingi sana tangu kuanza kwake huu mradi kwenye miaka 2017 18, mradi huu utakiwa ama ulikuwa umeanza, lakini ulikuwa na changamoto nyingi sana, na changamoto zile zilikuwa za kimkataba ambazo zilipelekea hii barabara kusuasua sana. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani leo inakuwa ni kama mara yangu ya nne kutembelea hii barabara, lakini tukiwa tunatembelea kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatembelea kikiwa na matumaini makubwa sana kwamba zamani tukija huku ilikuwa ni kupigishana kelele, mambo hayaendi, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi mradi unaleta matumaini makubwa sana. Sasa pamoja na hayo lakini, baada ya kukagua mradi nitakuwa pengine na maelekezo kadhaa kwa wasimamizi wa mradi, lakini pia kwa mkandarasi. Moja ni kwamba hakujawa na changamoto mpaka sasa hivi ya swala la malipo, halijaelezwa kwamba ni moja ya changamoto kwenye mradi huu, na kama changamoto haiko ya malipo, kwa hiyo kama kunatokea changamoto yoyote itakuwa ni changamoto ya ama mkandarasi ama anayemsimamia anayefanya huo mradi, kwa sababu mara nyingi tunaona kama fedha haipo basi kutakuwa na changamoto, lakini tumeona hiyo sio changamoto. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba msimamizi pamoja na mkandarasi wajipange vizuri, wawe na mpango kazi ambao unaeleweka, ambao unatupelekea kwamba tulipokubaliana tunamaliza na kazi hii itakuwa imekamilika mwezi Machi, basi mpango kazi pia uendelee kuwa hivyo, na ili kama tuko nyuma, basi kuna vitu lazima vifanyike, ni ama kuongeza vifaa ama kuongeza wafanyakazi ama kuongeza hata masaa ya kazi ili kufikia huo mpango. Na sababu ni nini? Sababu tu ni kwamba mradi huu umesubiriwa sana na wananchi wa upande, umesubiriwa kwa kiasi kwa muda mrefu sana sana sana, na licha tu ya kusubiriwa kwa muda mrefu, lakini ni mradi ambao ndio zile barabara tunazosema barabara za kiuchumi, barabara ambazo zinafungua uchumi wa wananchi, lakini barabara ambazo zinafungua uchumi pia wa nchi. Kuna uzalishaji mkubwa sana ambao unategemea barabara hii, uzalishaji mkubwa sana, lakini pia ni barabara ambayo inaunganisha huu mkoa wa Morogoro, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na hata sehemu mkoa wa Lindi, tutegemea tuunganishe, lakini hata Iringa. Lakini pia iko kwenye ukanda ambao una uzalishaji mkubwa sana kwa chakula kitaifa, lakini pia ndio mikoa ambayo inazalisha sehemu ya mikoa, eneo ambayo inazalisha pia sukari, yaani unapata karibu kila kitu. Sasa utakapoanza kukamilisha hii barabara, manake utaona jinsi kutakavyofunguka, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatumia umbali mrefu, watu wa Njombe, watu wa Ruvuma. Kama barabara hii itaendelea kuwa bora, basi wengi watatumia barabara hii kwenda Dar es Salaam na hata kwenda Dodoma, kwa sababu itakuwa ni njia ya mkato. Sasa nadhani la kwanza tuhakikishe tunakamilisha kama tulivyopanga. Kwanza barabara hizo kilomita tunavyosema bado 8 tuweze kukamilisha, na nimesikia maelezo kwamba kuna changamoto ya mvua, sawa, lakini sidhani kama mvua itanyesha mpaka mwezi wa tatu kiasi kwamba hizo kilomita mshindwe kuzikamilisha, na mtafute namna kwamba mnapopata mpenyo hizo zikamilike. Lakini daraja lile ambalo ndo bado la mto Ruaha ambalo tumelikagua, inaambiwa linaweza likakamilika ndani ya miezi miwili. Hii ni Januari. Kwa hiyo tuwe na uhakika kwamba na lile sidhani kama linashindana sana na mvua. Nadhani kazi zinaweza zikaendelea hata mvua inanyesha, kwa sababu sehemu nyingi za chini umeshakamilisha. Sasa wananchi waone pia kwamba daraja lile linakamilika, na nimepata pia taarifa kwamba kutakuwa na daraja la chini ambalo wenzetu wa Kidatu Hydropower watalitumia.
Na ili muweze kukamilisha pale, maana ili daraja hili lifungwe, maana lazima ili kwanza lianze kutumika. Kwa hiyo nataka hilo swala lifanyike haraka ndani ya muda ambao tumeupanga. Sasa kwa wenzetu wa TANROADS kwa maana ya mkoa, lakini TANROADS kwa maana ya makao makuu. Hii barabara sasa inawezekana mlifanya study ikiwa na traffic kidogo, lakini ukishaweka miundombinu mizuri tu unavutia watu wengi kuja kuwekeza, unavutia magari mengi kuja, unavutia.